Wa Ayoma TV, bado tupo kwenye usiku wa tuzo za TFF hapa Rotana Hotel. Tupo na kocha Julio atueleze namna ambavyo uandaji wa tuzo hizi zimefanyika, lakini namna ambavyo msimu umekuwa mwaka huu wa 2021-22. Tunakumbuka alisema kwamba ligi haijaisha wala bingwa hajapatikana mpaka pale ambapo ligi itaisha. Atueleze pia namna ambavyo washiriki wapo, lakini namna ambavyo makocha wamependekezwa kwa namna moja ama nyingine, ushindani wa ligi msimu huu na vile vitita vya fedha vilivyowekwa. Kocha, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, kwema?
Mungu mwema, tunamshukuru.
Tumekushuhudia leo katika usiku wa tuzo za TFF. Kwanza tupe maoni yako kwa namna ambavyo uandaaji wa tuzo hizi zimefanyika msimu huu.
Kwanza mimi napongeza secretariat ya TFF, lakini shukurani za pekee zimwendee Rais wa TFF Wallace Karia na katibu wake Wilfred Kidao pamoja na wale wote wanakamati inaongozwa na Msafiri Mgoi kwa hili jambo kubwa alilofanya. Huu ni msimu wa pili, tulifanya mwaka jana na mwaka huu, lakini kwa kushirikiana na bodi ya ligi iliyokuwa na chini ya CEO Almas Kasongo, kwa kweli wamefanya jambo kubwa na zuri ambalo leo unaweza kuona tena wachezaji wa zamani ndio wengi wao wanatoa tuzo hii. Kwa hiyo ni kuonyesha jinsi gani TFF inawathamini watu wake, inathamini michezo as well, na ndio maana unaona jambo hili limekuwa kubwa na zuri na limefurahisha kwa kweli.
Tumeshuhudia za msimu uliopita na msimu huu, utofauti kati ya misimu hii miwili upoje?
Msimu huu mimi nasema mzuri zaidi kwa sababu tayari walishajua walipatia wapi na wamekosea wapi. Lakini mwaka huu unaweza kuona wamefanya mipango imeenda vizuri, hata tunzo zenyewe zinavyotolewa hazicheleweshi kwa sababu wanaitwa watu wawili, wanaenda, wanataja mhusika, anapewa shughuli yake, anaondoka. Kwa hiyo wamepanga vitu vizuri kiukweli ambavyo vinafurahisha kuonyesha kwamba wamekomaa kujua kitu gani wanafanya au kitu gani ambacho tunatakiwa kupungua, ama kilipungua tuweze kukirekebisha.
Kuna baadhi ya wadau wa soka wamekuwa na doubt kwenye baadhi ya category. Vipi wewe kwa upande wako category zote ambazo zimetoka na zimetajwa?
Yaani kwenye hilo lisikusumbue kwa sababu hata Mwenyezi Mungu aliyetuumba kuna watu bado hawamtaki kwa sababu wanaona kama anapendelea. Lakini yeye Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, anawezaje kumpendelea muumba wake? Yeye ndo katuumba sisi na yeye ndo anafanya kila kitu. Ukipata ujue ni bahati yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. To me I don't think kwamba TFF au kamati ambayo imefanya uteuzi huu kuna upendeleo, kwa sababu kila mtu anataka kitu kizuri. Leo hii hapa miongoni tuliokuwepo hapa wote tungeambiwa kwamba kuna fomu ya kujaza kufa, hakuna hata mmoja angekubali kujaza. Lakini kwa sababu kuna kitu kizuri ama cha kupata pesa au sifa, kila mtu anahitaji. Lakini lazima watu waheshimu maamuzi ya kamati, kwa sababu unafikia siku kwamba wote tunahitaji, lakini lazima apate mmoja. Mimi timu yangu ilikuwa inaonekana ingeweza kupata nafasi ya tatu, na unaweza kuona kwamba mimi na mwalimu Super Janza tumechukua timu ikiwa ina nafasi ya 10, lakini mwisho wa siku tumemaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo tuna achievement, timu hatukusajili sisi, lakini tumekuta ilikuwa na mambo mawili matatu hapa na pale ambayo tulirekebisha. Leo hii Namungo iko juu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho tumepata tunakishukuru na tunaamini sasa tunatakiwa kufanya usajili mzuri ili mwakani tuwe washindani wa kweli.
Mlitamani mmalize top 4 ili mpate ile tiketi ya kushiriki kimataifa, lakini haikuwa hivyo. Mmeshiriki, mmefika katika nafasi ya 5. Hii kama kocha ambaye umeitoa timu na kutoka chini kwenda juu, kwako imekupa hamasa aina gani kuendelea kukisuka kikosi cha Namungo ili kufikia malengo?
Kwanza kufanya usajili mzuri ambao utakuja kushindana. Kama nilivyokuambia hapo awali, sisi timu tumeikuta. Kwa hiyo tumekuta wenzetu wamesajili. Of course wamefanya kazi nzuri, makosa yapo kibinadamu yakosekani, lakini tumetumia wachezaji wale wale, tumeweza kuwaelekeza. Tunashukuru Mwenyezi Mungu walifuata yale tuliowaambia, tumepata hicho tulichokipata. Lakini this time tunasajili wenyewe. Kwa hiyo tunaamini usajili wetu tutaukinga, tutaulinda na kuufanyia kazi ipasavyo ili tuweze kupata mafanikio ambayo tunayahitaji.
Nani anaingia, nani anatoka kwa waliopo na ambao hawakuwepo ili kuboresha kikosi?
Na sasa kwa sababu bado tunaendelea kufanya kazi, utaipata siku za usoni. As long tupo tutawasiliana, utapata kinachojiri.
Neno moja kwa bingwa ligi kuu soka Tanzania Bara Young Africans, leo hapa ataenda kupokea kitita cha milioni 600 akiwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara.
Afanye usajili mzuri kwa sababu Simba wamefanya usajili mzuri. Leo hii hata Yanga wangekosa nafasi ya kuwa bingwa, lakini wangekwenda kwenye mashindano kwa kutumia mgongo wa Simba, au pengine hiyo kwa sababu walishinda Azam Confederation wangeweza kwenda kwa kupitia kofia ya huko. So far wanatakiwa wafanye usajili mzuri zaidi wa kwenda kushindana, manake kucheza ligi ya ndani ni tofauti na kwenda kucheza mashindano makubwa ya kimataifa.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.